U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Tuombe. Tunakukaribisha kiongozi wetu Prefe. Makofi mengi, makofi mengi kwa ajili ya mwalimu mkuu.
Sherehe oye! Lycée de la Paix oye! Ninashukuru, sijui niseme lugha gani, Kifaransa au Kiswahili?
Kiswahili kiongozi.
Unajua mara nyingine watu walioko huko ninaposema kwa Kiswahili wataona sasa mwalimu mkuu anaongea kwa Kiswahili, sasa yeye ndio angeongea Kifaransa kabisa. Lakini nimesikiliza uongozi hapa nyuma waliniambia niongee kwa Kiswahili, lakini sitakosa kugusa kidogo ya Kifaransa, mtanisamea kwa hilo.
Asante.
Lycée oye!
Oye!
Mnaponiona hapa mimi ninawakilisha mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu kipindi kile aliitwa Mafa Masumbuko Fazili. Alikuweko pale lycée, akaondoka akaenda college, na katika matatizo mbalimbali akaachwa kazi. Na alipoacha kazi hivi sasa hivi iko nyumbani. Lakini kwa njia hiyo nataka nitoe taarifa kidogo. Amepatwa na msiba, ndio maana hakuja leo. Lakini ana taratibu zote, ana taarifa zote, hata mwaliko rasmi anao. Taratibu fulani fulani zilikuwepo, uongozi wote, kuanza mwalimu mkuu, katibu wao, sijui wale wa nitawaita, sitasema kwa nafasi hiyo. Na president wa comité de parents na yeye hivyo hivyo, pamoja na madede wote. Ilikuwa rasmi waje kabisa kwenye hafla hii, lakini amepatwa na msiba, ninamwakilisha. Lycée oye! Promotion Covid oye! Mimi nitashukuru kwanza, nina furaha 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 sana, kwa sababu yote ambayo yanaandaliwa hapa ni kwa ajili yangu mimi, ni kazi ya mikono yangu. Nilipata mwanafunzi fulani alisema kwamba hivi tuko tunatafuta ile palmarès iliyotoka Kinshasa ya ile edition, ninayo mimi, iko nyumbani kwangu. Lycée oye!
Piga makofi jamani. Oye.
Yule mwenye anataka kujua jina yake na alama zake, kama hujapata diploma yako, kwa sababu kuna miongoni mwa diploma ambazo zilishafika na zingine hazijaja. Sasa tatizo hiyo itachukua nafasi kwa kiongozi mkuu, yani coordinator, ndio anaweza akaongea masuala ya diploma na sijui nini. Lakini kwa upande wangu mimi nina furaha sana tena sana kwa kuandaa mambo kama haya, na nitakwenda kuhimiza hata wengine waendelee hivyo hivyo, inasisimua watu wengine. Lakini kwa upekee kabisa ninasononeka sana kulingana watoto walivyo deklame poeme pale, wakagusa mwalimu ambao tayari ameshatuacha na wanafunzi wengine, ilinigusa. Na tena nilisikia kuna mwalimu mwingine ambao hakuja, lakini alikuwa mlengwa kwa kuja kwenye sherehe hii, kwa hakuja. Na nilisikitika hivyo hivyo. Sherehe oye!
Oye.
Kwa kukata kabisa nafasi, sitaki niwe mwongeaji sana. Nilisikiliza neno kutoka kwa mwalimu Imani, akasema kwamba wakati mnapoendelea kuandaa hii, mnasahau wale walimu wakuu ambao wako kwenye nafasi wanaofanya kazi kwa wakati huu. Ile haifurahishi, inaonyesha kwamba mnabagua. Kuna lingine ambayo niliona kwenye diskuru yenu haikunifurahisha, mkasema kwamba mnataka kwenda kuhamasisha rushwa kwenye ekole secondaire tu. Ile ni ubinafsi. Hapa sasa hivi mnasema swala la theatre.
Elimu inaporomoka kuanza mwaka wa 96 mpaka sijui 2000 na ngapi. Mkasema kila mtu akafunga hoja yake kabisa. Sasa unaona, unaweza ukaona kwamba wewe ukifanya tu kukataza rushwa kwenye shule za sekondari, lakini mwanzo huko unasahau, na mwanzo ndio mwanzo wa kila kitu. Kwa kumaliza sana, nataka kusema kwamba je vous remercie parce que vous avez voulu m'inviter et d'inviter tous les staffs de notre école. Et sans terminer, je ne peux pas terminer sans inviter quelqu'un avec qui nous avons travaillé ensemble. Soyez les bienvenus, monsieur le 2D.
Merci. Makofi makubwa, piga makofi na vigelegele.
Merci.
Asante sana.
Je vais parler en français, mais en racine de l'organisation de la fête, je vais aussi parler en Swahili. Ninajua kwa nini hamwezi kunipa neno kwenye sherehe hii, kwa sababu wengi wenu mliniona mimi kuwa mtu mbaya kwenu. Lakini nitasema jambo moja tu. Linganisheni wakati sisi tupo lycée na lycée ya sasa. Matokeo yakoje? Nani wazuri kati ya hao waliopo leo? Hatubagui wala tusemi hawafai, wanafaa katika njia yao, ila njia tuliyotumia sisi iliwasaidia mpaka leo. Miaka imepita, lakini mnaweza kujisimamia na kutengeneza kitu kama hichi. Promotion Corona oye! Promotion Corona juu!
Juu.
Promotion Corona juu juu!
Juu juu.
Nitazungumzia mambo mawili tu. Nilisikiliza mambo mengi ambayo mlisema. Nimefurahia kwamba mratibu wa elimu, nimefurahia waziri wa elimu Mheshimiwa Chance Robert amesema kwamba wao hawawezi kuzungumza mpaka pale ambapo watu wengine watazungumza, kisha wao watamalizia. Wadogo zangu, ninyi ni wasomi. Mnapotaka kufanya kitu kama hichi, jaribuni kuwafuata wale ambao waliwasaidia wakati uliopita ili mjue jinsi mnavyoweza kuandaa. Wakati mwingine kama tuna wageni ambao si wa jamii yetu, vitendo kama hivi vinaleta aibu na vinaonyesha kwamba sisi hatukuwafunda vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine ambapo mtatengeneza kitu kama hichi, jaribuni kufuata utaratibu mzuri ambao utaonyesha kwa kweli kina Imani Ngoyi, kina Seba, kina Jonas walitengeneza watu, lakini pia makodineta walitengeneza watu. Lycée oye! Nimalizie nafasi chache niliyopewa kwa kusema kwamba ninyi wote mmezungumza mambo mengi, lakini mmeshindwa kujua ni wapi tumefeli. Elimu kambini tumefeli kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu. Hilo tu. Laiti nidhamu ingekuwepo mpaka sasa bado tungeona wanafunzi wa miaka ile mliosema ya 96 mpaka 2014. Niwaombe kwamba ninyi ambao mlipata angalau neema ya kukutana kina Imani Ngoyi wakiwa bado kina Imani Ngoyi, kwa sababu kwa sasa kina Imani Ngoyi wanafundisha kwa sababu ya basi tu, lakini si kwa sababu ya Imani Ngoyi wa Imani Ngoyi, ni kwa sababu ya kusaidia tu. Ninyi mliopata nafasi wakati huo, jitahidini kurudisha nidhamu ninyi kwanza. Fundisheni nidhamu hiyo kwa wadogo zenu ambao wanaendelea kusoma leo. Jitahidini kuwaonyesha kwamba bila nidhamu hakuna matokeo mazuri, kwanza kwa watu binafsi, kwa elimu na kwa jamii yetu. Nitasema neno moja, ninyi mtamalizia. Wanasema une école sans discipline. Nani atamalizia? Setine Mule. Basi asante, angalau umeelewa. Hii inamaanisha kwamba bila nidhamu ya kweli hatutapata wanafunzi wazuri, hatutapata walimu wazuri, hatutapata jamii nzuri, hatuna makoordineta na waandishi wazuri, lakini pia hatuna waziri mzuri kama hakuna nidhamu.
Niwaase, endeleeni kupalilia nidhamu kwenu wenyewe na murisishe nidhamu hiyo kwa watoto wenu au kwa wadogo zenu ambao bado wanasoma. Tukiwa na nidhamu bora, tukiwa sote na nidhamu stahiki, tuna hakika kwamba tutarudisha matokeo mazuri na si matokeo kwa sababu yametoka tu. Yehova endelee kuwabariki, endeleeni kufanya hivi hivi, lakini kumbukeni, bila nidhamu hakuna matokeo mazuri. Asante.
La kwangu mimi ni kwamba naomba nianze na kauli moja iliyosema wahenga hapo nyuma kwamba moyo bila silaha hatuwezi, ila moyo kabla ya silaha tunaweza kushinda vita. Naomba nijibu kwa haraka haraka baadhi ya mambo yaliyoelezwa na vijana hapa. La kwanza kabisa ni kuhusu promotion COVID-19 ambayo ndio hii imeweka hii kundi hapa leo. Ni kweli kwamba mmepitia changamoto nyingi sana za kusoma, lakini pia na kusomeshwa, maana walimu pia walipitia hizo changamoto. Nashukuru mmetaja majina ya walimu wenu leo. Ni kwa sababu walikuwa na moyo kabla ya silaha, ndio maana waliweza kumaliza mwaka vizuri, lakini pia na ninyi mliweza kumaliza mwaka vizuri na hadi kwamba ufaulu wenu ukawa mzuri. Lycée oye! Nasema lycée kwa sababu ni wanafunzi wa lycée, lakini nashukuru kwa waliotangulia wamesema jambo moja jamani. Hatuwezi kuwa wa sasa kama hakuna wa zamani, na hawawezi kuwa wa zamani kama hakuna wa sasa. Niliyesimama hapa ni kijana mwenzenu, kijana tu, lakini ndo naiendesha sekta ya ukaguzi wa elimu wa sekondari hapa kambini. Na kuna baadhi ya mambo ambayo mmeyasema. Kwanza kabisa, ni ajira, upatikanaji wa ajira kwa vijana. Ni kweli kwamba tukitegemea sote kuajiriwa, ndugu zangu, hatutoboi. Lakini lazima tufikirie nje ya boksi. Ajira tunaweza kuzijenga sisi wenyewe. Hebu fikiria, ninyi ni walimu wote walimu. Na sasa hivi kuna taharuki huko mtaani kwamba watoto wa primary wengi hawajui kusoma conjugaison. Si mnajua hilo? Lakini ni wangapi ambao waishaandaa tuition za conjugaison aidha za grammar mtaani? Tumeona wenzetu tuition zipo nyingi sana za Kiingereza. Je, Kifaransa? Hilo nalo mlioni kwamba ni ajira, mnaweza kujiajiri na pesa mtazipata. Lakini sitaki kumikatisha tamaa, ni kwamba nafasi zipo japokuwa hali ni ngumu. Wapo vijana kati yenu ambao walikuwa ni walimu wa IRC, wakawa walimu wa Caritas, ila wameondoka kwenye fani ya walimu kwa sababu ya hali kuwa ngumu, hasa hasa malipo. Lycée oye! Na jambo la pili ni kuhusu kutokomeza rushwa, hasa hasa shule za sekondari. Jamani, ni kweli kwamba rushwa ipo, inaimbwa, lakini tunajitahidi pia kadri na uwezo wetu. Aliyenitangulia hapa amesema kwamba mkiweza kukompea lycée ya zamani na sasa hivi mabadiliko yapo, sivyo? Ni kweli yapo, lakini tusibaki tunatupiana mishale. Maisha yaendi hivyo. Ni kwamba tuangalie changamoto ipo wapi, tujenge. Kwa sababu lycée ile ile ya zamani ndo hapa alitoa adage kwamba ile école sans discipline, sauti ikaja kule kwamba c'est une moulée. Heureusement mwalimu wa français kwa hapa Jonas. Kwa hiyo yale ni makosa pia wale wale wa zamani, sivyo? Na wa sasa hivi wana makosa yao. Tuangalie kipi tufanye, tujenge kwa ajili ya taifa letu. Na tunajitahidi. Lycée kuanzia mwaka jana kushusha huko ilikuwa ni yenye kesi nyingi sana za rushwa, na hapa kuwezwa kushushwa mwanafunzi yeyote aliyejipandisha kimakusudi, hatukupata hizo ripoti kule. Lakini kuanzia mwaka huu ambao tunasema wapo wanafunzi 21 ambao kwa ushirikiano na walimu na kamati nzima ya lycée tuliwashusha wanafunzi wa pale pale wanajipandisha kimakosa, lakini tuliwashika na tukawashusha. Huu ni mwaka wa kwanza tunaanza kushusha wanafunzi. Piga makofi tafadhali.
Asante sana.
Kwa hiyo tunajitahidi kadri na uwezo wetu, na watakaokuja pia watafanya la kwao.
Na ni jibu tu kuhusu fursa za elimu za juu baada ya kumaliza ngazi ya diploma hapa kambini. Jamani, mimi mwenyewe nimesema huko mwanzoni kwamba ni kijana mwenzenu na nilisoma hapa, nimaliza fraternite mu biologie chimie. Lakini baada ya hapo nipambania fursa, nilienda Dafi. Mimi ni mnufaika pia wa Dafi hapa kambini na leo nipo inspector. Kwa hiyo na kwenu pia inawezekana. Fursa zipo. Fursa zipo. Yawezekana kuna hali ya uvivu kati yetu kutokuzitafuta hizo fursa. Mnataka fursa ikukute nyumbani, jambo ambalo haliwezekani. Fursa za Kazakhstan zilitangazwa wazi kila eneo na vijana walijitokeza. Fursa ya Dafi hivi jana jana ndio imefungwa. Liseo ye. Nafikiri kati yenu pia mlipata hizo taarifa. Dafi iliongezwa na wiki na wiki na wiki, jana tu ndio imefungwa. Lakini pia sio hapo, Mastercard inaendelea kusupport wanafunzi. Mmemtaja ndugu yetu Tando Hamisi, yupo Kenya sasa hivi. Hamisi Tando, Asumani Tando, sorry. Yupo Kenya na wengine na wengine. Wengine wapo South Africa, Canada, Ufaransa. Kwa hiyo fursa zipo. Zitafuteni fursa. Tusome. Tusome kwa sababu nikinukuu tu kwa haraka haraka wale ndugu zetu Waislamu, kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kualikwa kwenye pango zile za Jabal Hira, na alikutana kule na malaika Jibril, alimsomesha na akamwambia ikra. Ikra maana yake soma. Wale wa Kristu kwenye kitabu cha Mithali pia wanasema ishike sana elimu. Kwa hiyo tusome. Tusome jamani. Baada ya hapo nihitimishe na kauli ya mtaalamu mmoja ambaye ni mwandishi nguli wa Kiafrika, anaitwa Chinua Achebe. Chinua Achebe ni mwandishi wa Nigeria. Kwenye kitabu chake cha Things Fall Apart alisema hivi: where the young suckers that will grow when the old banana tree dies. Hapo na tafsiri. Anasema hivi Chinua kwamba ipo wapi miche michanga itakayochipuka pindi migomba mizee imezeeka na kufa. Mmewataja ndugu zetu hapa wakina Jonas wa Imani Ngoi, wameshazeeka na Kwame hakufika, inawezekana ni uzee. Sasa hawa weko na susi, nani atavaa viatu vyao? Nani ataweza kuendeleza ile ile pedagogy ambayo Imani anaifundisha? Naomba nihitimishe kusema kwamba Afrika ni yetu, Kongo ni yetu, kambi ni yetu. Tunaweza kubadilika tukishikamana. Asante.
Yetu tunavyofanya huko nyumbani kwetu wala hata hapa vifanane kama tulipaswa kuwa walimu. Kwa hiyo na mwalimu ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima tafadhali tubadilike, tugeuke, tuendeleze mambo mazuri ili watoto wa nyuma yetu watuige, tuwe mfano kwao. Jambo la pili ni tabia mbovu ambayo tulijijengea sisi wanafunzi vile vile. Mtu akiingia darasa la sita basi anasema inakuja hiyo, anadharau kwenda mashuleni. Nadhani mnakumbuka vizuri huo mwaka ndio mwaka ambao mimi nimeanza kufanya kazi. Tumefanya bidii vya kutosha na hawa wakina Bine hata na walimu hawa kuvunja ile system yenu ya maencadrement ya huko maporini ambayo mnafahamu ninyi. Lakini mlichukia sana. Ila matokeo yalipofika mlifurahi. Na najua mwaka wa kufuatia hapo tulikuwa na wanafunzi 439, 33 plutôt. Tulipata diplome 300, 300 makumi tisa sijui na mbili. Ndio ilikuwa mwaka wa kwanza kambi tangia kambi ipo mheshimiwa kupata diplome nyingi, na sijui kama tena zitafikiwa. Lycée ilipata diplome 392 sur 433 kandi. Ulikuwa ni mwaka wa hatari. Mpaka watu walipata mabrevet ya qualification, lakini tena wengine kati yetu walikwenda kuharibu huo mchakato. Hizo brevet ziko kule kwa makazi juu ya saini. Juu ni école yenu. Donc vous trouvez que une fois quand on s'y met, Automatiquement il y a de bons résultats. Lakini tukijiachilia sisi wenyewe kama sisi haipo. Kwa hiyo hicho kitu kipo. Sasa mwambie wale wadogo zenu, masomo ni shuleni, vile vya huko nje havipo. Mnafanya taratibu, sijui mnatia 3,000, 2,000, sijui, mnajua nini? Vile vitu havina msaada. Na ndio sababu mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 155, tulipata diploma 30 tu juu ya hicho kitu. Wanafunzi wanagoma kusoma, kwenda kusoma shuleni. Ah, tutaenda kule. Kule wapi? Matokeo kisha mnasema elimu inaporomoka. Qui sont à la base? C'est toujours vous. Lakini jambo lingine ni wazazi, nafurahi kwa kuwa wako hapa na wenyewe wamejisahau wazifa wao wa kutokufuatilia ipasavyo mienendo ya wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo na wenyewe ni waombe tafadhali wale, donc mkiswahili tunasema wadau, en français on le dit les partenaires éducatifs. Tafadhali sisi wote kwa pamoja tushikamane ili tuboreshe mambo. Nashukuru kwa kuwa kuna baadhi ambao wameshaanza kutambua nini kinachoendelea. Niseme kuanzia miaka kama tuseme miaka mitatu minne hivi. Si mliona Amitié? Amitié si kulikuwa inaitwa nafasi inaitwa Hewa Bora. Ipi tena mnaionaka ipo? Ni nguvu moja tumewekeza sisi, lakini pamoja na msaada wa baadhi ya wazazi, na kile kitu kiliisha na hakitarudia tena. Na hiyo ndio kazi tunazofanya kwa ajili ya kufanya nini? Kuendelea kuboresha mazingira yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo nimalizie kusema tunashukuru kwa mlichokifanya, lakini pia ninyi ni mabalozi wa kile ambacho mmekitambua ninyi kama madhaifu. Kwa hiyo twende kukifanyia kazi pamoja na jamii yetu na watoto wetu na wadogo zetu, tuwaweke katika mudi mzuri.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.